Naangalia hizi vitu zinaendelea, si kama sawa ama ni sawa? Nyinyi mnaona ni sawa? Unaona vijana wanauana wenyewe kwa wenyewe, maana hakuna kazi, si ndio?
Kweli hakuna kazi.
Kuna kazi. Sasa hii mauaji ya kiholelaholela si tufuatilie, lakini kuna viongozi wakubwa wakubwa wako huko mbele, si unajua wanakula na wameungana nao wanakula, si ndio?
Hao vijana watapelekwa wapi na wataelekea wapi kama hawana kazi? Wewe ndio tunakutegemea, ndio ulituambia tutapata vijana kazi milioni nini 500,000, vijana wote watapata kazi, na tangu tuahidi mpaka sasa hii hatujaona kijana hata mmoja amepata kazi. Kwa hiyo nini milioni 5 mlikuwa umetuahidi vijana watapata ajira, hakuna kazi yote vijana wote wamepata kazi. Ni hapa hivi vijana kung'ang'ana na vijana wengine, kuenda kushikana na kundi ingine inatengeneza kundi ya mbovu. Sasa tunataka rais mwenyewe aamue uamuzi wake mwenyewe, sababu yeye ndiye alisema vijana wote watapata kazi, na vijana hawajapata kazi mpaka sasa hivi, wanahangaika hapa na pale. Wakienda mjengo wanasema kazi zimepungua, wakienda popote kazi zimepungua. Sasa tunajiuliza tutaishi aje hii Kenya yetu bila kazi? Haya, pengine kijana hana chochote, babake hakumwachia chochote, utafanyaje apate hiyo chochote ndio aendelee na maisha yake? Lazima paka mtu ang'ang'ane apate ajira. Kingine ya pili, rais, kama uko pale huko unastahili ukuje uangalie mtaa kama huu wa Bondeni, vijana wengi wanahangaika mitaa zote za Nakuru mji yote, kila mahali ni uhalifu, sababu hakuna kazi. Sasa kama vijana wote kama hakuna kazi, itabidi hao vijana waingilie kazi zingine mwenye haistahili. Inabidi rais ung'ang'ane juu chini, unaweza pata kama industry area zifunguliwe na viwanda zingine zifunguliwe, na pia uchumi pia uangalie gharama ya mwananchi mwenye haiko chini, gharama yake bado iko chini zaidi. Ukipandisha kila kitu, huyo mwananchi ataendelea aje? Ama huyo kijana ataendelea namna gani? Inabidi mpaka vitu zingine uangalie rais, vitu zote mwenye mwananchi mwenye anategemea, angalau ushukishe vitu zingine chini, ndio mwananchi apate kuendelea na maisha, ndio vitu zingine zipungue kama uhalifu. Sababu unaona ukipandisha kila kitu, kila kitu itakuwa na shida mingi. Rais pia tunakuomba zaidi, sababu tunakaa hapa mtaa wa Bondeni, tunazunguka hapa mtaa wa Bondeni, kila mtaa zote watu wanazunguka kutafuta maajira. Rais, angalia kila kitu vile kunaendelea. Tunaomba rais utusaidie zaidi, kazi yenyewe, ajira, hata kama ni viwanda ziamke tu, tunaomba rais. Hiyo tu tunaweza sema.
Ningependa kusema enyi nyi askari, maaskari, the police officers, remember mnafaa ku bring service to the society. Mnafaa mulete usalama, hamfai kuleta maafa katika mji wetu, katika miji zetu. Tunawaomba kwa sababu itafika mahali nyinyi wenyewe mtakuwa wazee, mtakuwa mnataka usaidizi za vijana, na nyinyi wenyewe ndio mtakuwa mkilia sana mkisema vijana wawasaidie na hawatakuwa wakiwasaidia. Because remember what you do, what goes around comes back around. Remember, justice itakuja kupatikana katika nchi. So ni vizuri maaskari muweze kuchunga line zenyu na mkaweza kukuwa na uhusiano mwema na wananchi, mkaweza kufanya kazi pamoja, kwa sababu at the end of the day hao ndo tu bado mtawahitaji. We are taxpayers, remember. Wananchi ndio taxpayers. Tukiacha kulipa ushuru, nyinyi maaskari mtakula wapi? Hivi hivi majuzi muliona wanajeshi hawakuwa na pesa, hawakukuwa wanapata pesa ya chakula. Walikuwa na mashida. Hebu niambie, tukigoma saizi Kenya mzima tukose kutoa tax, niambie hii nchi itaelekea wapi? Watu wataelekea wapi? Kwa hivyo it is high time, sisi hatutaki uongo, si hatutaki false promises, hatutaki abduction, tunataka uhuru wa hii nchi, kwa sababu tulipigania, wazee wetu walipigania uhuru kuweza kupata, walipigania nchi yetu iweze kupata uhuru. Kwa hivyo hii tunafaa kuona freedom of expression, tunafaa kuona mtu akiongea opinion yake na kuchukuliwa kama mwananchi, si kama mhalifu. Asante sana.
Mimi ni Walbengo, MCA 2027 Biashara Ward, mnajua Ama namna gani? Si maneno namna hiyo. Alafu tunaangalia hizi vitu zinaendelea, si kama sawa ama ni sawa? Nyinyi mnaona ni sawa? Unaona vijana wanauana wenyewe kwa wenyewe, maana hakuna kazi, si ndio?
Kweli hakuna kazi.
Kuna kazi. Sasa hii mauaji ya kiholelaholela si tufuatilie, lakini kuna viongozi wakubwa wakubwa wako huko mbele, si unajua wanakula na wameungana nao wanakula, si ndio? Sasa nyinyi kama mnajua hii maneno hawa namna gani bana? Hii watu wamejamaza na hii story na wanajua, si ndio? Hapana, endelea na hiyo maneno kwa sababu okay, poa, sasa hivi vijana unapotea kwa sababu hakuna kazi, uchumi ni mbaya, uchumi ni mbaya kulingana na sisi, uchumi ni mbaya. Kama mimi mwenyewe kiongozi sina kazi, sina pesa, ndio natafuta uongozi. That's why nikiingia kwa hiyo ofisi maneno itakuwa namna gani? Maneno itakuwa namna hiyo, si ndio? Alafu tuko pamoja, tumeungana wote kwa sababu ya kusaidia serikali, kwa sababu society ni sisi wenyewe tujiangalie, si uangalie mtu. Wewe unafaa wewe mwenyewe unakuwa unajua, tuseme serikali kuje kuchunge, pana sema serikali kuje kuchunge, mbona wewe usijichunge? Kwa sababu sisi wenyewe ndio sisi tumekuwa wabaya, na tunaomba kwa sababu ya kulingana na uchumi na wananchi na mataifa yote tuko pamoja, tumeungana na viongozi wenzangu, tutatembea pamoja, alafu tuko pamoja na ile maneno ya mtaba ya kwa sababu ya unajua tumekosewa, tunajua hii maneno ya biashara ni ngumu, ama mjui ni ngumu?
Ni ngumu sana.
Si mnaona hii maneno ya biashara ni ngumu? Hii maneno ya biashara ni ngumu kwa sababu ya kila kiongozi anataka kukula. Sisi tuko hapo kwa sababu ya kukula. Pia hata mimi nikiingia hapo si mzuri nitakula. Lakini sasa nauliza aje? Tutaishi hivi kwa sababu sisi tunataka kuishi hivi?
Hakuna. Hakuna.
Wanasema one vote, one man, one, si ndio? Ama namna gani bana? Lakini nyinyi mkumbuki hiyo kitu?
Sawa sawa.
Si nyinyi mmesahau hiyo kitu? Sasa mmesema anguka nayo. Si mnajua hiyo vitu mapanga le. Sasa hata vijana lazima waanguke na mapanga le.
Lazima waanguke nayo.
Ama namna gani? Sasa si kama vijana na mimi kama youth nimejituma kwa sababu ya kutaka hii biashara yote 2027. Najua mandugu zangu wakikimbia huko mbele, mimi nitakuwa hapa chini. Tusaidiane, tukue pamoja kwa sababu ya kusaidia hii society. Sasa imechange. Unaangalia vijana kitambo wako sasa hivi vile wanatumia, sasa hivi vijana unaona wamechange. Vijana wana ati mapanga leo. Unajua vitu ya mapanga leo? Hapana. Sasa kama kiongozi wa Albengo 2027 biashara wote. Umeona yeye? Haya, hii amesema hakuna maneno. Na mimi nasema tutaungana wote pamoja kwa sababu ya kusaidia society, wananchi wa Kenya na wananchi wetu wa kawaida, biashara wote Nakuru. Tuungane tuwe pamoja na tuwe kitu kimoja, kwa sababu sasa unaona sisi wote tumegeukana, hakuna mtu anapenda mwenzake. Sasa hii kila mtu anajitafutia. Sasa namna gani? Si hata hii mama mboga anajitafutia, hata hii mtu ya bodaboda anajitafutia. Wewe utabebwa na bodaboda bila hata mia? Hakuna. Na mimi nasema ni asanti, asanteni sana, na nashukuru kwa mkataba wenyu, kwa sababu sisi kama Nakuru Biashara Ward tumeungana pamoja kwa sababu ya kusaidia wananchi wa nini? Wa Kenya. Tunashikanisha wananchi wote wa Kenya, si kwa sababu ya ati Nakuru. Pana sema Nakuru, Nakuru. Sisi wote ni wananchi na tunafaa tushikamane na tusaidiane. Na niko na kiongozi wangu hapa, nimetembea na yeye. Na huyu jamaa nimetembea na yeye. Si mnajua hii jamaa? Mnataka kuona yeye? Na huyu jamaa rafiki yangu sana, kwa sababu kesho huyu ndiye atakuwa PA wangu.
Wameshikisha mtu wangu.